Washiriki wa shindano la Kinondoni Talent Star Search wametamba kuonyeshana kazi katika fainali ya shindano hilo ambapo kila mmoja ameonyesha kutaka kuibuka mshindi. Shindano hilo ambalo limeanzishwa na mkuu wa mkoa wa Kinondoni Paul Makonda kwa lengo la kuibua vipaji linatarajiwa kufikia tamati, huku mgeni rasmi katika ufunguaji wa shindano hilo akitarajiwa kuwa ni Rais wa Tanzania Jakaya Mrisho Kikwete. Taarifa kamili na Beni Mwanantala.
Washiriki wa shindano hilo wamesema wamejiandaa kila mmoja kuibuka na ushindi kutokana na mazoezi ambayo wamekuwa wakiyapata kutoka kwa walimu wao.
Comment ninazozipata kwa watu ndizo ambazo zinanipa changamoto, zinanipa nguvu za kuendelea. Wasikubali kwani kuhakikisha kile ambacho nimekifanya kikakosa comments, kwa sababu comments ndo zinafanya mtu uweze kuendelea. Hata
Waongeze juhudi, wajiamini kwamba wanaweza, kwa sababu hata mimi bila kujiamini nisingefika hapa leo. Kwa namshukuru sana Mungu na nawaomba wao waongeze juhudi na mwakani katika Kinondoni Talent Search wawepo.
Ilikuwa kama ni kazi ya matumaini tu kuona kama je tutapata, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mwitikio ulikuwa mkubwa, vijana maelfu maelfu na maelfu wajitokeza, na kimsingi tumefanya kazi kubwa sana kuwachuja, na hawa waliobakia 15 kimsingi naweza nikasema ni moja wa waimbaji wakubwa sana ambao na tunapata tabu sana kujua ni nani atachukua katika upande wa uimbaji, nani atachukua katika upande wa madansa na nani atachukua katika upande wa comedy. Kwa hiyo kazi ni kubwa.
Naye mkuu wa wilaya ya Kinondoni Paul Makonda amesema kuwa dhamira ya kuwapata vijana hao ilikuwa ni kutafuta vipaji na kuwaepusha na matumizi ya madawa ya kulevya.
Kutoa ulichonacho ndani yako na jamii ikakiona. Moja, wajue uko ushindani mkubwa sana unaokuja katika soko la muziki, uchekeshaji na kudansi, kwa sababu sasa serikali yao imeamua kutengeneza mfumo wa kusaidia watu kudhihirisha vipaji vyao badala ya kubaki majumbani na kuimba kwenye magodauni ya watu. Mwisho siku wanaingia kwenye madawa ya kulevya, wanaingia kwenye kutumika katika upande wa Al-Qaeda na mambo mengine.
Shindano hilo lilikuwa na jumla ya zaidi ya vijana 10,000 walioshiriki wakitokea katika manispaa ya Kinondoni. Beni Mwanantala, Star TV, Dar es Salaam.